Sio lazima unishabikie. Yes bwana Jaymelody bwana amewachana mashabiki wanafiki ama mashabiki maandazi, na hii yote bwana ni kutokana na mambo ambayo yametokea hapo nyuma bwana. Tunatambua bwana Jaymelody bwana alikuwa na changamoto ambazo amezipitia kutokana na lile sakata lake la kuibiwa nyota na Diamond Platnumz. Sasa bwana Jaymelody bwana jana amekwenda Wasafi ama alikuwa na interview Wasafi pale na amehojiwa baadhi ya maswali, lakini katika swali ambalo amehojiwa na lilikuwa kidogo na ukakasi ni swala la yeye kuandika story kwenye Insta story yake na baadaye kuifuta. Lakini hiyo story ambayo ameandika bwana alikuwa anagusia swala lake kwake yeye na mashabiki, na kwamba kwa kusema kama ambayo ulishawahi kunishabikia basi endelea kunishabikia au acha, na kama haujawahi kunishabikia vile vile usinishabikie, kwa sababu mimi haya ni maisha yangu na huu ni muziki wangu. So hiyo story bwana haikudumu kwa muda mrefu pale Instagram, aliifuta. Lakini pia jana bwana aliulizwa swali hapo Wasafi, lakini hilo swali bwana kuna majibu ametoa, ila kabla sijakwambia bwana majibu gani ametoa, kama haujajiunga na familia hii bwana ya Bongo Side, basi subscribe, share, comment na like ili uwe wa kwanza kupata habari zetu moto moto na usipitwe na habari zetu kutoka Bongo. Sasa tunatambua bwana Jaymelody sakata lake limekuwa la moto sana na lilikuwa liko mbio, yani katika habari ambayo iko trending sana hapa Tanzania sasa hivi basi ni swala la Jaymelody na Diamond Platnumz kuibiana nyota. Sasa jana bwana Jaymelody alikuwa na interview hapo Wasafi na mwandishi alimuuliza, je, ni kitu gani ambacho kilifanya ama ilikuwaje baada ya mashabiki au baada ya watu kuwata kutumia message mtandaoni na kuuliza, wengine ilifikia stage mpaka wakawa na comment, lakini wewe mwenyewe ukafikia stage mpaka wanafuta vitu vyako ama ulifuta posti zako zote Instagram, ulikuwa unajisikiaje ama uliamua kitu gani? Jaymelody alichokisema yeye bwana kwamba kwa kila kitu ambacho kilichotokea naamini yeye ni mipango tu ya Mungu, na kwamba kwa kila kitu ambacho amekifanya ama mashabiki wamekiongea yeye amekichukulia tu kama kawaida, kwa sababu yeye ni msanii na kama msanii kuzungumziwa ni kitu cha kawaida, na amesema atakuwa ni msanii wa ajabu sana kama ikiwa hajazungumziwa ama hazungumziwi mitandaoni. Kwa hiyo pia ili akue inabidi awe anazungumziwa mitandaoni. Vile vile amesema bwana Jaymelody kwamba kila kitu ambacho watu wamekiona ama watu wamekiongea basi hao ni wameongea kwa upande wao tu. Vile vile yeye bwana amesema ametoa siri kwamba kuna watu walifika mbali zaidi kiasi kwamba wengine walikuwa wamtumia mpaka message za matusi, na anaamini watu wale ambao walikuwa wamtumia zile message sio mashabiki zake, kwa sababu mashabiki zake hawawezi kufanya hivyo. Lakini bwana mwandishi akamuuliza kuhusu swala la yeye kuweka Insta story ama kuandika Insta story kuhusu swala la mashabiki kuachana. Mwenyewe alichokisema bwana kwamba yeye anaamini shabiki yake hawezi kumfanyia kitu kibaya, na anaamini kila ambaye amefanya kitu kibaya basi hakuwa shabiki yake. Na alichokisema yeye hajalazimisha watu wamshabikie, ikiwa tu ulishawahi kumshabikia na ukamwona sasa hivi muelewi, basi acha kumshabikia. Lakini pia vile vile ukiona hujawahi kumshabikia basi pia usimshabikie kwa sababu utakelekwa. Lakini yeye mwenyewe bwana, vitu ambavyo ameamua kuvifanya sasa hivi ni amevifanya kwa ajili ya maisha yake yeye. So baadhi ya mashabiki wapunguze kukaa kimya na wanyamaze, kwa sababu hakuna mtu ambaye anamsaidia kwa lolote. Yani Jaymelody ametuma kijembe ama amefunguka moja kwa moja kwamba kila kitu ambacho watu wamekiongea na wamekifanya ni wao na nafsi zao. Kwa hiyo yeye mwenyewe binafsi wamuache. Lakini vile vile bwana, inasemekana Jaymelody bwana atakuwepo katika show ambazo wameziandaa Diamond Platnumz, kwamba tunatambua Diamond sasa hivi bwana yupo mbioni kuzindua show yake hapo mnamo tarehe 25. Sasa yeye mwenyewe pia inasemekana amewekwa bwana kwenye list ya wasanii ambao watakaopanda on the stage. So tunasubiri kuona ni kitu gani ambacho kitatokea, na tunasubiri tuone je kuna ukweli wote juu ya swala hilo. Lakini tunaombea iwe hivyo, kwa sababu ikiwa hivyo tutaamini bado hawa watu wapo karibu na wana urafiki na vile vile wapo na mawasiliano mazuri. So nikukumbushe tu bwana, hii ni Bongo Side. Kama haujajiunga na familia hii basi subscribe, share, comment na like ili usipitwe na habari moto moto kutoka Bongo na uwe wa kwanza kupata habari zetu, kwa sababu sisi tuko kwenye updates zote ambazo zinatoka hapa Bongo. See you.